بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع عشرة. الدرس التاسع عشرة، darasa la 19. Darasa la 19. Nataalam fi hadha ad-dars haula ma yataallaq bil adad. Tunajifunza katika darasa hili kuhusiana na kile ambacho kinafungamana na idadi. Al-adad, idadi. Al-adadu, idadi. Lakini baadhi ya idadi, min al-awwal ila al-ashara, kuanzia mwanzo mpaka 10, au min al-wahid ila al-ashara, kuanzia moja mpaka 10, idadi kuanzia moja mpaka 10. Vipi tunahesabu vitu kwa idadi kuanzia moja mpaka 10? Tunajifunza hapo tu. Kisha insha Allah tukiendelea mbeleni huko tutakutana na idadi ambayo inaendelea 11 mpaka huko ambako tutakwamia insha Allah. Almudiru, kam taliban jadidan fi faslika ya sheikh? Kam taliban jadidan fi faslika ya sheikh? Kuna wanafunzi wangapi wageni katika darasa lako ewe shekhe? Taallamna fima madha haula ma yataallaq bikam. Tumejifunza katika yale ambayo yametangulia, darasa ambalo limetangulia tumejifunza kuhusiana na kam. Kaifa tastamil kam, vipi unatumia kam katika mazungumzo. Ukitaka kukiulizia kitu kwa kupitia kam, tumesoma huko nyuma kwamba kile ambacho kinauliziwa kinakuwa kwenye sura fulani, kama hapa alivyouliza kam taliban, kam taliban, haitafaa kusema kam talibun. Tumefahamiana eh? Huko nyuma tumesoma, ukitaka kuuliza utasema kam taliban. Ni makosa kusema kam talibun, sahihi kusema kam taliban. Tumefahamiana eh? Sasa atatoa maelezo hapa jinsi ya kujibu idadi. Umeulizwa kuna wanafunzi wangapi? Huenda kuna mwanafunzi mmoja, huenda kuna wawili, huenda kuna watatu, kuna wanne mpaka 10. Tumefahamiana eh? Kam taliban jadidan fi faslika ya sheikh? Almudarris, mwalimu. Fihi 10 tullabin jududin. Fihi 10 tullabin jududin. Aladadu almadud. Tusikilizane kwa makini. Kwenye mambo ya idadi kuna aladad, idadi 10, 3, 4, 5. Hii ni idadi. Almadud, kinachohesabiwa, kinachotolewa idadi yake. Yani mathalan hapa amesema fihi 10 tullabin. Ashara ni aladad, idadi, si ndio eh? Tullab ni maadud, kile kinachohesabiwa. Mfahamiana? Kuna aladad, idadi, almadud, kile chenye kuhesabiwa, chenye kutolewa hesabu yake. Kama hapa 10 tullabin, wanafunzi 10. Ashara ni idadi, aladad. Ashara ndio aladad, ndio idadi yenyewe. Almadud ni tullab, wenye kuhesabiwa ni kina nani? Wanafunzi. Mfahamiana eh? Mnafahamu ustadhi? Haya. Kanuni ya kwanza inasema hivi: Al-adadu al-wahidu wa-thani yutabiqu al-ma'dud. Al-adadu al-wahidu wa-thani yutabiqu al-ma'dud. Hii ni kama kanuni yetu, muongozo wetu, msingi wetu wa kuweza kufahamu yale ambayo tunakusudia kuyasoma. Idadi ya kwanza na ya pili yutabiq, inakwenda sambamba al-ma'dud, na kile ambacho kinahesabiwa. Nitawaelezea inakwenda sambamba kwenye kitu gani. Tumefahamiana eh? Al-adadu al-wahid wa-thani, idadi ya kwanza na ya pili yutabiqu al-ma'dud, inakwenda sambamba na kile chenye kuhesabiwa. Inakwenda sambamba kwenye kitu gani? Tutaona. Idadi ya kwanza na ya pili yutabiqu al-ma'dud, inakwenda sambamba. Tumefahamiana? Al-adadu al-wahid wa thani, idadi ya kwanza na ya pili yutabiqu al-ma'dud, inakwenda sambamba na kile chenye kuhesabiwa. Kanuni hii inayofuata hapa ni kanuni ya 3 mpaka 10. Kanuni yake inasema al-adadu yukhalifu al-ma'dud. Al-ma'duda, kuanzia 3 mpaka 10. Kanuni inasema al-adadu yukhalifu al-ma'dud, idadi inakwenda kinyume na chenye kuhesabiwa. Idadi inakwenda kinyume na chenye kuhesabiwa. Inakwenda kinyume kwenye nini? Tutaona kulingana na hichi ambacho tutasoma kwenye hiwari. Tumefahamiana eh? Kanuni ya kwanza inasema, au kaida ya kwanza inasema al-adadu al-wahid wa-thani, idadi ya kwanza na ya pili yutabiqu al-ma'dud, inakwenda sambamba na kile chenye kuhesabiwa. Kanuni ya pili ya kuanzia 3 mpaka 10 ndio sehemu ambayo sisi tunasoma. Al-adadu yukhalifu al-ma'dud, idadi inakwenda kinyume na kile chenye kuhesabiwa. Tumefahamiana? Haya, tusome hiwar ili tuweze kufanyia kazi hizi kanuni mbili ambazo tumeziandika. Nadhani nikisema al-adad mnafahamu ni nini, al-ma'dud mnafahamu ni nini. Al-adad ni idadi, ile namba 1 au 2 au 3 au 4 mpaka 10, sawa eh? Na kuendelea. Al-ma'dud chenye kuhesabiwa, chenye kuhesabiwa. Anasema al-mudir, al-mudiru, mudir kiongozi. Kam taliban jadidan fi faslika ya sheikh, kuna wanafunzi wangapi katika darasa lako ewe sheikh? Ameuliza taliban, ndio eh? Almudarris, mwalimu. Fihi, ndani ya hilo darasa, asharatu tullabin jududin. Fihi asharatu tullabin jududin. Tullab ni wa kike au wa kiume? Wa kiume. Sasa tunaposema kwamba hichi kinaenda, idadi hii inaenda sambamba na idadi, na kile chenye kuhesabiwa, idadi hii inakwenda kinyume na kile chenye kuhesabiwa ni fi ta'nith wa tadhkir. Yani kitu kitakwenda sambamba, idadi itakwenda sambamba na kile chenye kuhesabiwa katika ukike na ukiume. Ikiwa chenye kuhesabiwa ni cha kiume, lafudhi ya idadi itakuwa ni ya kike. Ikiwa chenye kuhesabiwa ni cha kike, lafudhi ya idadi itakuwa ni ya kiume. Tumefahamiana? Kanuni hii ni hii hapa ya pili. Al-adadu yukhalifu al-ma'dud, idadi inakwenda kinyume na kile chenye kuhesabiwa. Ni kwenye nini? Kwenye lafudhi. Yaani ukihesabu kuanzia 3 mpaka 10, ukiwa unajibu kitu unakielezea kwamba mathalan walimu 10, Wanafunzi 10, wanafunzi 7, tumefahamiana eh? Madawati mawili, madawati matatu. Unatakiwa uende uangalie hizi kanuni. Kanuni ya kwanza inasema al-adadu al-wahid wa-thani yutabiqu al-ma'dud. Idadi ya kwanza na ya pili inakwenda sambamba na kile chenye kuhesabiwa. Kwa maana nyingine, idadi ya kwanza na ya pili, yani ukihesabu kitu mfano kiko kimoja au viwili, ikiwa hicho kitu ni cha kiume, hicho chenye kuhesabiwa ni cha kiume, basi idadi yake lazima iwe ya kiume. Ikiwa ni cha kike, basi idadi yake lazima iwe ni ya kike. Yani lazima viende sambamba. Ama kuanzia 3 mpaka 10 kinyume. Chenye kuhesabiwa kikiwa ni cha kiume, idadi inatakiwa iwe ya kike. Chenye kuhesabiwa kikiwa ni cha kike, idadi inatakiwa iwe ya kiume. Tumefahamiana? Na kitu kinakuwa ni cha kike kwa kuzidisha taa marbuta mwisho, yani idadi. Utajua hii ni ashara mathalan. Hapa amesema fihi asharatu tullabin. Asharatu ni lafudhi ya kike kwa sababu mwisho ameweka taa marbuta, si ndio eh? Lakini wanaohesabiwa ni wanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii kanuni hapa chini. Kwa sababu idadi yake ni kuanzia 3 mpaka 10. Na kanuni inatuambia al-adadu yukhalifu al-ma'dud. Tukiwa tunahesabu kitu kuanzia 3 mpaka 10, idadi inakwenda kinyume na chenye kuhesabiwa. Na hapa chenye kuhesabiwa ni cha kiume. Kwa hiyo idadi yake inatakiwa iwe ya kike. Idadi yake inatakiwa kama hapa aliposema asharatu tullabi. Haitafaa kusema ashara. Ashara tullabin, haifai. Kwa maana ukaifuta ita. Hapana. Sasa hii unatakiwa useme asharatu tullabin. Tumefahamiana? Almudir. Almudir. Min aina hum? Wao wametokea wapi? Min aina hum? Wao wametokea wapi? Akasema akulluhum min baladin wahid, je, wote wametokea mji mmoja au nchi moja? Almudarris, mwalimu, la hum min biladin mukhtalifa, wao wametokea nchi tofauti tofauti. Minhum, miongoni mwao hawa wanafunzi 10. Minhum, miongoni mwao katika hawa wanafunzi 10, thalathatu tullabin min Philippine, wanafunzi watatu wametokea Ufilipino. Zingatia mahalu shahid, thalathatu tullabin, thalathatu tullabin, wanaohesabiwa ni wa kiume. Tumefahamiana eh? Wako watatu, akasema thalathatu, hakusema thalathu, hakusema thalathu tullabin, akasema thalathatu tullabin, kwa sababu wanaohesabiwa ni wa kiume, idadi yao inabidi iwe ya kike. Wa arba'atu tullabin min al-Yaban, na wanafunzi wanne ni kutokea Japan. Wa arba'atu, wa arba'atu ni makosa kusema wa arba'u tullabin, kwa sababu wenye kuhesabiwa ni wa kiume, inabidi idadi yao iwe ya kike. Wa arba'atu tullabin. Wa talibani min as-Sini, wa talibani lafudhi ni ya kiume, sawa eh? Siku zote ukihesabu vitu, idadi ya kwanza na ya pili inakwenda, inatakiwa iende sambamba. Ingekuwa ni wa kike angesema watalibatani, ingekuwa ni wa kike wanafunzi wawili wa kike angesema watalibatani, lakini idadi ya kwanza na ya pili inatakiwa iende sambamba na kile ambacho kinahesabiwa, akasema watalibani. Tumefahamia? Na wanafunzi hawa wawili wa kiume, tumefahamiana eh? Wametokea China. Watalibun wahidun, watalibun wahid, na mwanafunzi mmoja. Watalibun wahidun, idadi ya kwanza na ya pili inaenda sambamba na kile chenye kuhesabiwa. Chenye kuhesabiwa hapo ni talib, si ndio? Akasema wahidun, mmoja. Hajasema wahidatun, amesema wahid, mmoja. Tumefahamiana musali? Min Malaysia, ametokea Malaysia. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo usipate shida kwenye kuhesabu. Sawa eh? Kuanzia 1 mpaka 10 kanuni hizo hapo. Al-adadu al-wahid wa-thani yutabiqu al-ma'dud. Kuanzia 3 mpaka 10 al-adadu yukhalifu al-ma'dud. Tumefahamiana musali? Al-mudir, afi faslika tullabun min Amrika? Je, kwenye darasa lako kuna wanafunzi wametokea wapi? Amerika ni wapi? Marekani. Al-mudarris, naam, ndio. Fihi sab'atu tullabin min Amrika. Fihi Sab'atu tullabin min Amrika, sab'atu tullabin min Amrika, sab'atu, sab'atu, kwa sababu kinachohesabiwa ni cha kiume. Almudir, ahum jududun, je wao ni wageni? Ahum jududun, je wao ni wageni? Almudarris, la hum qudama, hapana wao ni wa zamani, sio wageni. Almudir, kam taliban fihi min Uruba, ni wanafunzi wangapi katika hilo darasa? Min Uruba, wametokea Ulaya. Uruba, Ulaya. Almudarris fihi khamsatu tullabin min Ingiltira, kuna wanafunzi watano wametokea Uingereza. Wa thamaniyatu tullabi min Almania, na wanafunzi 8 wametokea Ujerumani. Wa sitatu tullabin min Faransa, na wanafunzi 6 wametokea Ufaransa. Wa tis'atu tullabin min al-Yunan, na wanafunzi 9 wametokea Yunani. Almudir, shukran ya sheikh, shukran ewe sheikh. Tumefahamiana mustadhi? Kwa kuongezea kuanzia tatu, idadi ya 3 mpaka 10 ukitaja vitu, yani mfano hapa amesema thalathatu tullabin, arba'atu tullabin, khamsatu tullabin na kuendelea, si ndio? Siku zote ile idadi, yani mfano sab'atu tullabin ni mudhafu na mudhafu ilayhi, sab'atu tullabin ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Yani naongelea idadi ya 3 mpaka 10, siongelee ya moja na ya pili, sawa? Idadi ya moja na ya pili ni nyepesi. Umefahamiana? Idadi ya pili tumesoma juzi. Tumesoma hapo juzi mambo ya muthanna wili, si ndio? Kwa hiyo idadi ya 3 na 10 mathalan sab'atu tullabin, sawa? Hapa sab'a ni mudhaf, tullabin ni mudhaf ilayhi. Umefahamiana? Sab'a ni mudhaf, tullabin ni mudhaf ilayhi. Wanafunzi wangapi? Wanafunzi 7. Umenifahamu ustadhi? Tumefahamiana? Mtu asije akaweka tanwini hapa. Haifai kuweka tanwini sababu ni mudhaf na huyu ni mudhaf ilayhi. Andikeni kabisa ili mtu asije akaja nani akachanganya mafaili. Huyu ni mudhaf na huyu ni mudhafun ilayhi. Kuanzia idadi ya 3 mpaka 10. 3 mpaka 10, usije ukazidisha 11. Kwenye 11 sijaenda huko. Mimi ni 3 mpaka 10 naiongelea. Sab'atu tullabin, arba'atu tullabin. Sawa maustadhi? Siku zote huyu anakuwa ni mudhafun na huyu ni mudhafun ilayhi. Tumefahamiana hapo? Khairan. Ina maana siku zote huyu tullab atakuwa ni amewekewa kasra. Tumefahamiana? Atakuwa amewekewa nini? Kasra. Tumefahamiana maustadhi? Tumefahamiana? Siku zote huyu kwa sababu mudhafu ni ile, siku zote atakuwa anawekewa kasra, si ndio? Hawekewi dhamma wala hawekewi fatha. Mmenifahamu? Jambo jingine, lafudhi ya kuanzia ya huyu al-ma'dud, chenye kuhesabiwa. Huyu al-ma'dud, huyu ambaye anahesabiwa, lafudhi yake kuanzia 3 mpaka 10, lafudhi yake inakuja kwenye wingi, haiji kwenye umoja wala uwili. Tumefahamiana? Yaani tulab ni wingi huu. Ukihesabu kuanzia 3 mpaka 10, kile chenye kuhesabiwa al-ma'dud kinakuja kwenye lafudhi ya wingi. Sab'atu tullabin, arba'atu tullabin. Tumefahamiana? Tullab ni wengi, sio mmoja. Usiseme sab'atu talibin, ni makosa. Usiseme sab'atu talibin. Talib ni mwanafunzi huyu mmoja, ni umoja, si ndio? Siku zote kile chenye kuhesabiwa al-ma'dud, chenye kuhesabiwa kuanzia 3 mpaka 10, kwa kuwa ndio somo letu liko hapo. Yule al-ma'dud anahesabiwa anakuja kwenye lafzi ya wingi, haji kwenye lafzi. Ina maana wewe ukihesabu kitu, sawa? Mathalan al-kursi, kiti, si ndio? Al-kursi, kiti ni kitu cha kiume au cha kike?
Ukiashiria unasema hadha kursiyun, si ndio? Sasa mimi nataka kukihesabu. Nataka kusema ndani ya darasa kuna viti 7. Nasemaje? Wingi wa kursi ni nini kwanza? Karasi. Wingi wake ni nini? Karasi. Natakiwa niseme fihi au fi faslina sab'atu karasi. Sab'atu karasi. Mathalan maktab, meza ya kuandikia, sehemu ya kuandikia maktab, wingi wake ni makatib, si ndio? Nikitaka kusema ndani ya darasa au ndani ya darasa letu kuna viti 6, kuna meza 6. Naam, mathalan nasema kuna meza 6. Nasema fi faslina au fihi, nasema fihi sitatu makatib. Sitatu makatib. Tumefahamiana mustadhi? Kwa hiyo mlinde hilo kwamba lafudhi yake, yani al-ma'dud hichi chenye kuhesabiwa, lafudhi yake kuanzia 3 mpaka 10, lafudhi yake inakuja kwenye lafudhi ya wingi. Tumefahamiana? Tuzingatie kwamba inakuja kwenye lafudhi ya wingi na vile vile ni mudhafun ilayhi. Ni mudhafun ilayhi, na maana itakuwa na kasra, haiwekewi fatha wala dhamma. Tumefahamiana mustadhi? Tumeelewana? Tumefahamiana? Hili ndio somo letu la leo insha Allah. Tumalizie tamarini, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike, ili mtajisomea wenyewe. Yeye ameandika tu idadi kuanzia 3 mpaka 10, kwa sababu ndio mahalu shahid. Yani darasa letu hasa hasa lilikuwa linahusu idadi ya 3 mpaka 10. Hii idadi ya kwanza na ya pili nimeitaja tu mimbabil faida, ili mtu asije akachanganyikiwa. Umefahamiana? Hii kanuni ya kwanza al-adadul wahid wa thani yutabiqu al-ma'dud nimetaja mimbabil faida. Lakini huko nyuma tulipokuwa tunahesabu idadi ya kwanza na ya pili, yani idadi ilikuwa inaenda sambamba na kile chenye kuhesabiwa. Tumefahamiana? Wanafunzi wawili wa kiume utasema talibani, wa kike wawili utasema talibatani. Tumefahamiana? Mmoja wa kiume utasema wahid, wa kike utasema wahidatun. Tumefahamiana? Darasa letu hasa la husiana na idadi ya 3 mpaka 10. Kwa hiyo iqra waktub, soma na uandike, ili mnalisomea wenyewe. Yani yeye ametolea mifano kuanzia unapohesabu kuanzia 3 mpaka 10 unahesabu vipi, ameonyesha hapa. Mafumo? Zoezi la pili, iqra waktub, soma na uandike. Ili itabidi kesho tulisome inshallah, kabla tujaanza chochote. Tutabidi tulisome. Nyinyi mkienda nyumbani lipitieni. Kesho tutasoma mmoja mmoja hapo. Tamrini ya tatu wanasema, au swali la tatu, ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yanayofuata, musta'milan al-adada al-madhkura baina al-qausain. Ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yanayofuata, musta'milan, hali ya kutumia al-adada al-madhkura, idadi iliyotajwa, baina al-qausain, baina mabano mawili. Ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yanayofuata, musta'milan, hali ya kutumia al-adada al-madhkura, idadi iliyotajwa, baina al-qausain, baina mabano mawili. Umefahamiana? Hili tunalifanya insha Allah. Mithal, mfano, kam kitaban indaka? Kam kitaban indaka? Kam kitaban indaka? Una vitabu vingapi? Indi thalathatu kutubin, mimi nina vitabu vitatu. Indi thalathatu kutubin, ameandika namba 3 kwenye mabano, simeiona? Ina maana sasa wewe utaulizwa kuhusiana na kitu fulani, idadi yake amekuwekea kule mbele, jibu kulingana na ile idadi ambayo umewekewa kwenye mabano. Tumefahamiana? Tumefahamiana? Zoezi la 4, uktub al-a'dada, andika idadi min thalath ila 10, min thalath ila 10. Andika idadi kuanzia 3 mpaka 10. Waj'al kullan min alkalimati alatiya ma'dudan laha, na ujalie kila katika maneno au miongoni mwa maneno yanayofuata ma'dudan laha, ujalie ni chenye kuhesabiwa cha hiyo idadi. Ma'dud ni kile kinachofanyaje? Chenye kuhesabiwa. Kitab, qalam, tajir, rajul, talib, riyal, qarash, akh, ibn. Sasa wewe jalia haya maneno, yani mathalan natoa mfano kitabu, nitaandika thalathatu kutub, arba'atu kutub, khamsatu kutub mpaka 10. Halo qalam, thalathatu aqlam, arba'atu aqlam, khamsatu aqlam mpaka 10. Na maneno hayo yaliyobakia. Ina maana haya maneno haya ukichunguza ameyaleta kwenye lafudhi ya umoja. Sawa eh? Sasa wewe uyahesabu, yani hesabu kitabu, hesabu thalathatu kutub, arba'atu kutub mpaka mwisho. Sawa eh?
Kila neno moja unaandika mpaka 10.
Mpaka 10, kuanzia 3 mpaka 10. Ni kazi nyepesi sana, haina mambo mengi. Alkalimatul jadida, maneno mapya. Athaman, nisfu. Athamanu, thamani. Athaman, thamani. Nisfu, nusu. Arriyal, riyal, riyalat. Jim, riyalat. Alhafila, alhafila nini? Basi. Jim, hafilat, mabasi. As-su'al, nini as-su'al? Swali. Jim, asila. Maana wingi wake ni asila, maswali. Albalad, mji au nchi. Sawa eh? Jim, bilad. Uruba, Ulaya. Faransa, Ufaransa. Mukhtalifa, tofauti tofauti. Alyawm, siku. Jim, ayyam, masiku. Alqirsh, alqirsh kwa kuweka kasra qaf. Nani qirsh kwa kuweka, sio kwa kuweka fata. Qirsh. Tumefahamiana eh? Qurush. Qirsh maana yake nini? Qirsh maana yake nini?
Kifungu.
Eh? Kifungu. Uhakika. Mashekhe mliohudhuria darasa, hichi kitabu ni qirsh. Imam maana yake nini? Ustazi, qirsh. Ile maana ya zamani ile mliandikaga ile. Qirsh maana yake nini? Au imefutika? Ustazi? Eh? Nini? Eh? Si uliandika hapa nini? Eh?
Yaani kama kifungu cha pesa ni kiasi.
Qirsh. Qirsh. Kifungu. Yaani kama vile kibunda kama vile fungu la nyanya hivi. Eh? Ndio qirsh. Mimi nakumbuka qirsh ni ganda. Lakini subiri niangalie kwenye kamusi. Qirsh nakumbuka ni ganda. Naam, kwenye kamusi anasema ni fungu. Qirsh kwa maana ya fungu. Qurush. Rakib. Rakib kwa maana yule mwenye kupanda, aliyepanda abiria, aliyepanda kipando, rakib, mpandaji wa kipando. Rukab, unaweza kusema abiria, rukab abiria. Qadim kwa maana wa zamani mmoja, kudama wengi wa zamani. Aljaibu, aljaibu mfuko, mfuko huu. Juyub mfuko. Almania Ujerumani. Alionani, Alionani ni wapi? Eh? Wapi? Wapi? Ugiriki. Malaysia, Malaysia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tukiambizana maustadhi tukusanye madaftari pale kwa mwalimu Mdaslam,